Ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA Taifa Sheikh Khamis Said Mataka, Mheshimiwa kiongozi wetu Sheikh wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ismail Habib Makusanya, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo mkoa wa Shinyanga na viongozi wote mliohudhuria, naomba nifupishe kwa kusema itifaki imezingatiwa na nirudie kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa ni kumkaribisha shekhe wetu na kiongozi wetu Sheikh Ismail Habib Makusanya, lakini nianze kwa ufupi sana kutambulisha baadhi ya wageni tuliofuatana nao kutoka Mwanza ambao wamekuja kumuunga mkono shekhe wetu Sheikh Msafiri katika msikiti wetu huu wa Binti Hadi. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Sheikh Msafiri kwa ile hali ya kusimamia jambo hili, yeye na viongozi wa msikiti kwa ujumla. Najua ziko kamati huko uongozi ambao umeandaa jambo hili, na yeye shekhe akiwa akitoa dira. Kusema kweli umefanya kazi kubwa kwa kufanya maulidi makubwa na mazuri kama haya. Mwenyezi Mungu awabarikie na maulidi haya yadumu kama tulivyosema mwaka jana kwamba yaendelee kila mwaka yasikose. Tukishaanza jambo la kheri tusilikate tena, kila mwaka lifanyike. Mwaka huu ukiwa kuna mapungufu haya, mwaka kesho tunarekebisha haya, tunarekebisha, hatimaye mpaka tutakuwa na maulidi mazuri yasiyokuwa na mfano. Nampongeza sana Sheikh Msafiri kwa sababu yeye ni miongoni mwa madaia au madai wachache ambao wako tayari kujitoa kwa muda wote. Ndio maana hata sisi tulipokuwa taarifa za shughuli hii hatukusita. Sheikh Msafiri moja ya sifa yake, hata umwambie jambo saa 10 kuna maulidi usiku na ni safari ya masaa mawili matatu, atakwambia sawa. Kuna siku tumemwambia bwana tuwakilishe Kagera leo kwa kesho, na kesho kweli usiku akasafiri, kesho kwenda maulidini. Sasa hili si jambo dogo kwa mtu anayejituma kwa kiwango hichi. Ndio maana nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Said Mataka. Hata tulipomwambia juu ya ujio wake wa Shinyanga na kumweleza sifa za kiongozi anayesimamia jambo hili, alisema basi mimi naomba kwa sababu kuna halmashauri kuu, naomba hiyo tarehe iliyopangwa ya mbele na mimi nihudhurie. Sheikh Hamis Said Mataka kiongozi wetu, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko huu. Mungu akulipe kila la kheri na akupe moyo huo huo wa kutujali na sisi watu wa chini, tena watu wa bara. Na nitumie nafasi hii kuomba radhi. Maulidi zetu sisi watu wa bara huku tunapiga mpaka saa 12 alfajiri. Mpaka alfajiri. Nyie kule Dar es Salaam saa hizi mlikusha lala. Maulidi kule ni saa 4, saa 5 imekwisha. Na kasida kule wamekubaliana. Kasida watu wanasikiza athiri zote nne, mawaidha. Hapo wakimaliza wanabaki watu wa madrasa wanauana. Wana lugha yao wanasema wanabaki wanauana. Lakini huku mtihani kidogo. Huku mtu akisoma baada ya mlango wa 4, hiyo ni kesi ya mwaka mzima. Sasa sijui Shinyanga iko hivyo, Sheikh Lusa. Kwa kule Mwanza ni kesi. Tunajitahidi kujaribu kuwaelewesha walimu wa madrasa kwamba zile kasida nzuri ambazo zimeandaliwa lazima zisomwe, lakini ukisoma katikati ya hadhara ukatumia dakika 30 ndio umeshaua hadhara hivyo.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunakushukuru sana kwa kutustahimili mpaka muda kama huu bado upo na unatusikiliza. Watu tuliofuatana nao, mmoja wao ni Ustadhi Taha bin Bakari ambaye ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Toa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yupo mjumbe wa halmashauri Mzee Muhammad Abdallah Ngojoke,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na huyu ni mshauri wa Yukusuta pia. Sheikh Masasi pale Mwanza tumeweka maafisa elimu wawili. Kuna afisa elimu anayeshughulikia madrasa pale BAKWATA mkoa wa Mwanza, na tuna afisa elimu anayeshughulikia elimu ya dini na elimu ya sekula mashuleni kuanzia msingi na sekondari. Sasa huyu anayesimama hapa anasoma athari ya pili ni afisa elimu madrasa. Simama tu salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa wa vijana Jumikiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia pale Mwanza katika muundo wa baraza ofisini kwetu, mheshimiwa mwenyekiti, tumeweka afisa tawala. Afisa tawala kwa maana ya kwamba sio kila kitu kiende kwa katibu. Ikishaenda kwa katibu kule anaweza kukirudisha hapa, kikafinyangwa finyangwa, kikatengenezwa, kikamalizika. Kwa tuna afisa tawala pale Mzee Ramadhani Haruna Chalila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ameanza sasa kufuata silsila za afisa tawala kama ulivyomuona. Sasa anapiga zile suti za afisa tawala.
TAMISEMI hiyo.
Kwa hiyo tumefuatana na umoja wa vijana kamili, tumekuja na vijana wetu, tulikuwa na katibu, tulikuwa na vijana hawa ambao wametushindikiza mpaka hapa, alhamdulillah. Na wengine kama nitakuwa nimewasahau kidogo watatumia radhi, na tuna madereva wote tumekuja kwa ajili ya kumshangilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumshindikiza kiongozi wetu. Na sisi tumepata bahati, mkoa wa Mwanza ni njia kuu pale. Labda baadaye Mzee Magufuli pia anapokwenda kasi anaweza akasababisha hapa pia pakawa njia kuu, lakini kwa sasa mtu akiwa anakuja Shinyanga mara nyingi inabidi apite Mwanza. Sasa akipita Mwanza lazima tumpokee, tunadandia zile baraka zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe, lakini na kuwashukuru waandaaji. Lakini kabla ya shughuli ya kesho, kwa kuwa jambo hili limefanywa leo, na mimi niseme kidogo. Hapa tumemwona afisa maendeleo, mwenyekiti wa maendeleo mkoa wa Shinyanga. Kama utaniridhia na ninajua uko radhi, nitoe siri tu. Kwenye kikao cha halmashauri kuu kilichofanyika Dar es Salaam, mwenyekiti ametoa pongezi rasmi kwa mkoa wa Shinyanga.
Takbir.
Kamshukuru shukurani za pekee shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga, na akasema wazi kwamba mkoa wa Shinyanga umekuwa wa kwanza. Hata watu wa Mara wakasema sisi tulianza, sasa hatujaona zile harakati zenu na tukuona watu ambao mliwateua wazito na hivi. Mwenyekiti akampongeza sana shekhe wa mkoa. Sasa hii ni siri ya vikao, lakini kwa sababu ni jambo la kheri na tumeambiwa qulil haqa walau kana murra na ilfi kullu dhi haqqin haqqahu, basi tumpe haki yake Sheikh Ismail kwamba ametutangulia.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Japokuwa kamati ya uongozi, maadili na nidhamu ilipokuja hapa ilimshauri Sheikh kufanya jambo kama hili kwa sababu ni maamuzi ya halmashauri kuu. Kwa hiyo nimwambie tu mwenyekiti, uwepo wako baada ya kuwa umechaguliwa, kabla hujachaguliwa ulikuwa una hiari ya shehe, lakini baada ya kuwa umechukua ile nafasi, uwepo wako upo kisheria. Tuna azimio la halmashauri kuu ya taifa linalotaka mikoa kuanzisha kamati za maendeleo. Ni azimio la halmashauri kuu ya taifa. Kwa shehe wa mkoa alipounda hiyo, alikuwa anatekeleza azimio la halmashauri kuu ya taifa.
Kwa hiyo mwenyekiti, ujijue kabisa kwamba haukusimama hewani, una mizizi. Lakini kuna kitu nikiseme hapa wazi, sisi Waislamu tuna shida zetu kama ambavyo na wengine wana shida zao. Lakini moja ya shida zetu, baadhi sio wote, baadhi sio wote, kuna watu hawapendi kuona jambo limesimama. Sasa uwe na subira, utafuatwa kule kazini uambiwe shehe wa mkoa amesema hivi, haufai wewe. Sheikh Balusa bwana anasema huna maana. Sasa wewe usikasirike, ujue ndio yale aliyosema Sheikh Kabeke, mitihani hiyo imeanza, simama imara. Na Mheshimiwa Mufti safari hii kwenye halmashauri kuu ya taifa katuambia sisi halmashauri, maana mimi nina bahati kidogo, nikaimsha wa mkoa lakini hajanivua ile halmashauri kuu ya taifa, kwa hiyo mimi naingia kule ndani. Mheshimiwa Mufti katutangazia wazi kwamba nyinyi halmashauri kuu ya taifa siku ya Kiyama nitawaruka. Mungu atakaponiuliza nilifanya nini kwenye eneo la maendeleo Tanzania, nitamwambia nilikuwa na halmashauri. Kwa sababu katika BAKWATA tuna mihimili miwili. Tuna muhimili wa mashehe ambao